Ibadallah, na saa hii wakiongea kitambo, ikikuja ayat na maulama, hata zama za Rasul sallallahu alayhi wasallam ilikuwa sio ile mziki ambayo iko sahihi. Ukiangalia mziki ambao ilikuwa ile wakati ambao iliharamishwa ya saa hii, sijui itaitwa nini. Kama kuna sifa ya haramu zaidi, hiyo mziki ya saa hii ndio ingeingia. Ibadallah, ibadallah, saa hii kwa simu zetu, kwa nyumba zetu, kila mahali imekuwa ni rahisi kusikiza mziki, na imekuwa katika ashya yatasahal fiha kathir min almuslimin, ni vitu Waislamu waoni kama ni kitu kubwa, kwamba mziki kila saa inaingia kwa nyumba, kila saa watu wanaimba. Watu siku hizi maneno yao, kutembea, kuongea, kuandika, kila kitu ni vile mziki inasema na mambo mbaya. Ibadallah, ammat biha balwa, balaa imeshukia kila mtu, yani kila hali vyovyote vile imeshukia watu. Ibadallah, bal ukitaka biashara yako, ukitaka sijui wapi watu waingie kwa hoteli yako, wapi mahali za upozi, kitu ya kwanza inawekwa ni mziki. Ibadallah, na Waislamu wengi, Allah tuongoze sote, wameanguka kwa hii balaa. Ibadallah, innaha istimaa ila alghina, kusikiza mziki, min ashaddi almuharramat, ni katika haramu ambayo imekatazwa ibadallah katika sheria ya Kiislamu. Ittafaqa salaf min as-sahaba wat-tabi'in, wamekubaliana maulama masahaba na tabi'in na maulama wote mpaka asri yetu, bal madhahib zote nne za fiqhi zote imekubaliana kwamba mziki ni haramu. Abu Hanifa rahimahullah, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, wote wamekubaliana kwamba mziki ni haramu. Asikuje mtu akushawishi akwambie madhhabi yetu imekubali, madhhabi yetu imekubali. Hakuna madhhabi imekubali huu upozi ambao unapoteza watu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yashri lahu alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwan ulaika lahum adhabun muhin. Hii aya katika suratul Luqman. Ibn Mas'ud a'lamu nnas bilquran. Ibn Mas'ud katika masahaba ambao wameelewa Quran na walichukua kwa Mtume.